Uhifadhi wa maji. Serikali kupitia idara ya masomo ya vyuo vya kiufundi imeanza kuidhinisha rasmi vyeti vinavyo mafundi walio na ujuzi ila hawakupata nafasi ya kuhudhuria masomo ya kozi mbalimbali za kiufundi. Haya yamejiri wakati wa hafla ya kufuzu kwa zaidi ya mafundi 60 katika chuo cha kiufundi cha Mathenge kule kaunti ya Nyeri. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, mkurugenzi wa idara hiyo katika Wizara ya Elimu Stanley Mainde alisema kuwa kutoka mwaka jana zaidi ya mafundi 3,000 wamekabidhiwa vyeti kupitia mpango huo. Aidha, aliongeza kwamba serikali pia inashirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa kuhakikisha kwamba wakimbizi walio kambini pia wanapata fursa hiyo ya kipekee.
This program is running across the country, especially through TVET institutions. We are working with the industry to identify the people who are already serving. They have skills, but they're just disadvantaged because they are earning less. People think they don't know, yet they know they have the papers. So this is a program that is meant to help them and turn around their economic lifestyles, improve their livelihood. This year we have seriously commenced the assessment, and to date, over the last 6 months, in TVET alone, we have been able to assess over 3,500 skilled people.
What we are giving those people who, for one reason or the other, they did not have an opportunity of attending the formal education, but they are really brilliant people, and this is why they are doing that very good jobs that you see on the sites, on practice. And therefore now what the government is doing is just to give them that certificate to prove that they can be able to perform what they know.
Huku wanafunzi wakiendelea